Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema hatokubali shinikizo lolote la kimataifa kumkamata Jenerali Bosco Ntaganda ambaye anasakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa mashtaka ya uhalifu wa vita.
L'audience de la Cour pénale internationale.
Bwana Kabila aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake ya mashariki ya nchi hiyo siku ya Jumatano kwamba Ntaganda atakamatwa, lakini kwa sababu ya watu wa Kongo.
Sisi wenyewe tunaweza kumkamata, tuko na maraisons zaidi ya 100 ya kumkamata na kumjuger hapa, na kama sio hapa kumjuger fasi ingine, kama ni Kinshasa, kama ni wapi. Kwa hiyo sio sababu ambayo inatukosa. Wananiambia voilà, pression ya communauté internationale itaendelea. Mais écoutez, moi je ne travaille pas pour la communauté internationale. Tunatumika kwa ajili ya population yetu ya Kongo mzima na Nord Kivu, na kitu yoyote ambayo tutaifanya itakuwa ni ndani ya intérêt ya hii population.
ICC inamshtaki Ntaganda kwa mashtaka ya uhalifu wa vita uliofanyika wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, ikiwa ni pamoja na kuandikisha watoto kuwa wapiganaji. Wakati huo Ntaganda alikuwa naibu kamanda wa kundi moja la waasi lenye silaha lijulikanalo kama Union Patriotique Congolaise, UPC.
Sisi tutaendelea Nairobi, mimi siitegemei, nategemea hii yenye tumepanga upya ndio italeta ile yenye tulikuwa tunapigania.
Mkuu wa jeshi la Kongo Jenerali Didier Etumba alikiri kwamba Bosco alihusika na mauaji yaliyofanywa chini ya uongozi wake na alisema hawezi kulitumikia jeshi la Kongo.
Il faut l'avouer, les hommes des troupes étaient induits en erreur par leur commandant.
Lazima tutambue kwamba wanajeshi walipotoshwa kufanya makosa.
Pas une action
Wanajeshi walikuwa wanafuata amri ya kamanda wao.
plutôt commandant
Basi haikuwa hatua za wanajeshi hao, ni kamanda wao ambaye alitaka kuwatumia.
les
Wiki iliyopita Ntaganda, kiongozi wa zamani wa waasi, aliwaamrisha wanajeshi chini ya uongozi wake huko mashariki ya Kongo kuasi na kusaidia kuimarisha usalama wake binafsi. Rais Kabila alitembelea eneo hilo ili kuwashawishi wanajeshi walioasi kurudi jeshini. Mkataba wa amani wa mwaka 2009 uliwataka waasi kujiunga na jeshi la taifa nchini Kongo.